Basi na mimi nina machache ya kumalizia kusema kwako kijana. Sisi binadamu katika imani, umauti muda wowote, kama si sasa hivi baadaye. Sasa leo hii mimi mshenga wako niko hapa, inawezekana Mwenyezi Mungu akanipenda zaidi nisifike ile siku ya ndoa yako. Naomba nitoe maagizo haya. Kuna mambo matatu ya kuyafanya wewe mwanamume juu ya mkeo. Jambo la kwanza ni wajibu wako umfunue mkeo, na jambo la pili ni wajibu wako umtie mkeo. Jambo la tatu ummwagie. Umenielewa na maanisha nini?
Hapana, sijakuelewa.
Ah, Mama Medi,
Oh baba.
habari za hapa?
Ah, habari za hapa nzuri baba. Karibu.
Kumekucha.
Naona mguu wa kutoka huo sasa.
Ni kawaida ya kuja hapa tunalaumiana, lakini zile lawama mimi sizipendi.
Unamaanisha nini babangu?
Asante. Nimetoka kwa yule mweu wangu Msindo mguu, nimemwona yule mtoto wa kakaako yule msichana yuko na Msindo pale, bila shaka anamlaghai laghai, naona anakwenda kupotea. Tabia ya Msindo na mwanao huyu Medi kama zimekubaliana. Sisi kama wazazi tujitahidi kuwarekebisha wale. Huyu binti amekuja hapa na maadili mema, yuko vizuri. Kuna watu wenye uwezo wao, wenye hadhi wanamtaka kumposa huyu binti wako, anakwenda kuongopewa na yule. Anakusudia nini hapa? Ili lawama isije kwangu, nimeamua kuja hapa kwako kukupa hii taarifa. Nadhani umenielewa.
Baba, mi nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa taarifa yako. Lakini baba, ukiachana zote lawama, ujue kitu kama unategemea, halafu leo kije kiharibiki, sidhani kama utakifumbia macho. Mimi nadhani kwa hilo tu nisamee baba yangu. Mimi nashukuru kwa taarifa. Kitu unachotegemea leo kije kioze utafurahi? Leo kije kichache utafurahi?
Hauwezi kufurahi
Huwezi. Lakini kwa hilo mimi nashukuru.
Shikamoo mzee.
mara ngapi? Haya, mimi natoka.
Shangazi, mimi naenda kisimani.
Hivyo una akili?
Nazo.
Unazo eh? Kabisa? Sasa kama una akili, wewe yule mtoto yule mzee kakuvutia nini? Mpaka utoke hapo ulipo ukatembea na yule mtoto. Kwa kitu gani alichonacho? Eh? Kwa uzuri gani alionao? Maana najua mtoto aliye mzuri anachagua mwanamume aliye mzuri na mwenyewe aliye bora. Lakini leo hii wewe ubora wako ulionao uka na yule kibaka yule. Maana hakuna mtu asiyejua kama yule mtoto ni mwizi, mwizi konka katika kijiji hichi.
Shangazi, sio hivyo, yule mzee katafsiri tu vibaya. Mimi yule pale Msindo ni rafiki yangu, nipo katika harakati za kumrekebisha tabia yake.
Wewe koma we. Wewe umrekebishe kama babake mwenyewe kamshindwa. Wewe umrekebishe kama nani? Una uchungu naye wewe yule? Eh? Una uchungu naye? Anakuhusu nini yule mtoto?
Akibadilika Msindo, Medi naye atabadilika. Ipo siku. Nyie nipeni tu muda, nina imani kuwa atabadilika tu.
Naomba unisikize kwa umakini. Tena kwa umakini haswa. Hizo tabia zako za kishenzi sizitaki. Kama ulikuwa unafanya huko kwa babako, Mimi hapa sihitaji kuzisikia wala kuziona. Nitampigia simu babako, atakuja hapa, atakuja kukuburura. Namjua mimi vizuri kakaangu. Tena namjua haswa. Atakuburura hapa mpaka nyumbani. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, iwe mwanzo na mwisho leo. Usije ukaja kung'oa mguu wako nikakusikia umeenda kwa yule mtoto. Namchukia yule mtoto. Sipendi hata kumuona katika maisha yangu kwa sababu kaniharibia mwanangu.
Nisamehe shangazi, lakini sina nia mbaya.
Mimi sitaki kauli yako kuisikia hata kidogo. Muache apambane na baba yake. Sio uje upambane naye, wewe upambane naye kama nani? Una uchungu gani naye yule? Koma wewe. Wewe Rahma, Rahma. Kwani nyinyi mnataka kuniua jamani kabla ya wakati wangu jamani? Mimi nafanya nini mwenzenu jamani? Mbona hivyo?
Kwa nini shangazi?
Hujaona hata hela yote ambayo labda iko chini?
Hela?
Hebu nipe mwanangu kama umeiona.
Asije kuwa mwanao kibaka kashachukua hela, maana paka toka asubuhi asubuhi akaenda kuvuta mibangi yake huko.
Mimi nakwambia kama nyemedi, nitapiga Mungu wangu mpaka niue. Hela zatu za kikundi jamani. Namwambia nini mwenyekiti yule, mwenyekiti mwenye nzuri jamani, hebu njoo, njoo kwanza, hebu nisaidiege kwanza, njoo. Njoo nisaidie kuangalia angalia huko.
Wakausha mwanangu da.
Ah, tulia. Mimi nimekuleta hapa kistaarabu tu.
Da, sasa mwanangu. Ah. Ona sasa mwanangu unatia na aibu. Ah. Angalia sasa mwanangu. Sasa mambo gani haya mwanangu?
Ah, tulia, mimi nimekuleta hapa kiustaarabu tu. Usitake uanze kupeleka na maungingo.
Baridi.
Shangazi, njoo.
Abe. Maana sio kwa kuvuruga huko leo.
Ona sasa.
Salamu yako bi mkubwa.
Wa alaikum salam. Kuna nini jamani?
Shangazi, nimemleta huyu. Sijui amekuibia wewe pesa maana nimemuona na pesa.
Hizo za kwangu.
Oa, mpe pesa.
Pesa gani mwanangu?
Oa mwanangu, ujue usituletee na miausho ujue.
Nilikwambiaje shangazi? Huyu huyu mwanao.
Oa, unanizuga uongo? Unanistopisha? Ampe hela.
Hebu leta hizo hela. Leta hizo hela. Hebu leta hizo hela kwanza. Kula bure, kulala bure. Baba mimi nashukuru. Nashukuru kweli kweli, maana hapa nilikuwa nimevurugwa kweli kweli.
Bi mkubwa, mimi nimeamua kubadilika. Kwa hiyo nimemleta kwa sababu kaiba pesa zako, nikaona sio kitendo kizuri.
Mungu akujalie hivyo hivyo na moyo huo huo mwanangu. Yaani usibadilike tena ukaenda tabia nyingine iliyo mbaya. Baki hapo hapo mwanangu. Nakushukuru kweli kweli sana mwanangu.
Sawa, lakini wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu pamoja na Bi Rahma hapo.
Mimi mwanangu sina hata la kusema, nasema asante. Wakati wowote unajiona huna kazi, hapa kwako. Muda wowote, kwa wakati wote, karibu sana. Hapa nyumbani kwako bwana. Haina hata shida baba. Sawa mwanangu, karibu sana.
Nilikwambiaje shangazi? Atabadilika. Muona sasa hivi kawa kijana mzuri, ana tabia nzuri, ana adabu, amekuwa mfano wa kuigwa. Hata huyu mwanao naye itabidi afuate nyendo za mwenzake.
Kweli kabisa.
Sawa bi mkubwa, basi niache niende.
Karibu sana mwanangu.
Karibu eh? Sasa hivi kabadilika. Tunaona kaa kijana mzuri. Kijana wa mfano hapa kijijini.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Maana nilivurugwa, maana katika kile chama watu kama alizaliwa wanaongewa hivi.
Mwenyekiti wenu.
30 hamna mama. We Medi, Emedi, 30 hakuna kutustaniane.
Hamna bi mkubwa, mimi chukua hiyo hiyo pesa, chukua huyo huyo Mr. Mikanzu huyo.
Sitaki hata kusikia hiyo habari. Wewe utanipa hiyo 30,000 wewe. Leo hapa tuko wawili tu huku ndani.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum
Awali ya yote, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake kuweza kutuazimisha pumzi zake na uzima na uhai mpaka sasa. Lakini pia tumshukuru kwa kutukutanisha mahala hapa siku ya leo. Mimi naomba niseme maneno machache kabla sijasema lile lililotuleta kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika imani, Hususan sisi Waislamu, mambo matatu ni lazima tuyazingatie kama sio manne. Jambo la kwanza, ikatokea wasichana wa Kiislamu, msichana na mvulana wa Kiislamu wamependana, basi haraka sana waozeshwe. Lakini ikatokea wanandugu wawili wa Kiislamu wamegombana, haraka sana wasuluhishwe. Na ikitokea hawa wenzetu hawa ambao hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, mmoja wao akatamani kuwa Muislamu, basi haraka sana asilimishwe. Lakini pia Muislamu yoyote akibainika amefariki, haraka azikwe. Sasa kwa kuzingatia maneno haya, basi naomba nilikumbushe lile jambo la awali kwamba Waislamu wawili wanapopendana haraka sana waozeshwe. Sisi tumekuja kwa sababu maalum. Tumeleta barua kwa sababu ya kuchumbiwa Bi Rahma. Lakini awali ya yote tuliwasiliana na mzazi akatupa fursa kwamba tukuone wewe mama, kwa kuwa wewe ni dada yake, kwa niaba yake basi utatupokea wageni sisi.
Karibuni sana.
Inshallah.
Mimi ndo kama mzazi wa sasa hivi niliyekabidhiwa na Bibi Rahma, shangazi yake, na ukienda upande wa pili mimi kama baba yake. Kwa hiyo najua chochote kile ambacho mmekuja nacho basi mimi nitakitatua.
Naam. Inshallah.
Karibuni sana.
Inshallah. Sheikh Msindo, mimi nakabidhi. Bismillah.
Amina.
Huu ndio mzigo ambao tumeuleta.
Jambo limefika mahali pake. Ili jambo limeisha kabisa, kwa hapa lilipofika haina shaka.
Alhamdulillah.
Mimi kwa vile nimekabidhiwa mamlaka yote kwa sasa hivi, najua na mimi nitafanya haraka haraka ili mradi jambo liende vile vinavyohitaji. Mnipe imani yenu kwa hili.
Basi inshallah.
Haya.
Inshallah sisi tunaamini.
Mwanangu, nashangaa nini ugeni wako huu?
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mmependeza vijana. Tena mmependeza kweli kweli wapenda nao.
Mama, tulivyozungumza, mimi nadhani kwa hili limeisha jamani.
Naam.
Haina shaka kila kitu kitaenda sawa. Mimi na tuombe tu dua kwa hili jambo, ili mradi tu lisiteteleke. Kwa hiyo karibuni sana.
Tunashukuru. Tunashukuru. Lakini labda nimkaribishe mwenzangu kwanza Mzee Msindo kama na lolote la kusema.
Kwanza asante sana. Vile vile nami nimshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme kitu kimoja. Hili jambo si la mzaha. Midhali tumelifanya hapa, basi paka kwa Mwenyezi Mungu linakubalika. Hivyo basi isitokee nyinyi tena kuja kulivuruga vuruga. Ili muishi vyema katika maisha yenu, muogope Mwenyezi Mungu. Muogope Mwenyezi Mungu kitakwa kabisa. Naona tutafanikiwa. Mimi shekhe yangu yalikuwa ni hayo.
Basi na mimi nina machache ya kumalizia kusema kwako kijana. Sisi binadamu katika imani umauti muda wowote, kama si sasa hivi baadaye. Sasa leo hii mimi mshenga wako niko hapa, inawezekana Mwenyezi Mungu akanipenda zaidi nisifike ile siku ya ndoa yako. Naomba nitoe maagizo haya. Kuna mambo matatu ya kuyafanya wewe mwanamume juu ya mkeo. Jambo la kwanza ni wajibu wako umfunue mkeo, na jambo la pili ni wajibu wako umtie mkeo. Jambo la tatu ummwagie. Umenielewa na maanisha nini?
Hapana, sijakuelewa.
Nimemaanisha hivi, niliposema jambo la kwanza umfunue, nimemaanisha umfunue mawazo. Bi Rahma bado msichana, binti mdogo, anahitaji kuelimishwa. Kwa hiyo umfunue mawazo, asimame katika nguzo sawasawa kuwa ni mke wa mtu.
Lakini niliposema umtie, maana yake umtie moyo, awe na moyo sahihi wa kujitambua kwamba mimi ni mke wa mtu. Ndoa zina changamoto nyingi, lakini jambo la tatu niliposema umwagie, nimemaanisha umwagie sifa, maana wanawake huwa wanapenda kusifiwa wake zetu, inshallah. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kama mume uwe unamsifia sifia mkeo, naye anajisikia raha, anafarijika, basi utaona na wewe anafanya mahaba ya dhati. Sasa kwa kumalizia, usipende sana kuruhusu mkeo majumbani, mara kwa Sofia, mara kwa Hadija, mara kwa yule, mara kwa yule. Si jambo jema kwa mke wa mtu. Lakini kubwa zaidi, na wewe mwenyewe pia, kuanzia leo bado usiwe na fursa, usiwe na uhuru wa kuambatana ambatana naye huyu, kwa sababu bado hujahalalishiwa, si mkeo kwa sasa. Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Sawa sawa. Jazakallahu khairi wa hadha, salamu alaykum. Ila hadrati nabii al-Mustafa habibina wa shafi'una wa maulana sayyid sallallahu alayhi wa sallam. Al-Fatiha. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasahbihi wasallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.